Nini?
Subiri.
Nini sasa?
Wapi?
Jamani, sinaenda kwenye kazi yangu jamani.
Unaenda kazini?
Eh.
Mme wangu.
Eh.
Hivi unajua bei ya kitunguu?
Sijui.
Ya ndimu?
Sijui.
Ya unga? Ya mafuta? Haya, kazi gani hiyo unayoenda kufanya alafu vitu vyote hivyo hujui bei yake?
Mke wangu huo unyanyasaji wa kijinsia huo.
Sio unyanyasaji, ni kazi gani unaenda kufanya afu kila kitu nanunua mimi?
Sawa, kila kitu unanunua wewe, lakini mimi wewe unajua hii nyumba ya urithi, shida iko wapi?
Mme wangu, kwanza unaondokaje mgeni unamwacha ndani? Unaondokaje mgeni unamwacha ndani?
Au shemeji yangu.
Eh.
Ah, sasa wewe kazi za kiume hawezi kwenda mwanaume.
Sasa nisikize nikwambie. Kazi za kiume hawezi kufanyaje?
Hawezi kwenda mwanaume.
Yeye ni nani? Ina maana sasa hivi ushaanza kumtukana kakaangu.
Mwanaume mwenzangu. Sasa
Yaani dharau zimepita mpaka unaamua kunitukania kakaangu, si ndio hivyo?
baki naye nyumbani mpige story bwana. Mimi kule kuna askari zangu.
Sasa sikiliza, nasema mimi kama mama mwenye nyumba, naomba leo uondoke na si unaenda kazini wewe?
Naam.
Naomba nenda na shemeji yako leo.
Wewe umepanga tu kuniaibisha tu.
Nikuaibishe nini? Si unaenda kazini wewe?
Muite. Muite tu, haina shida, wewe muite tu.
Kaboma.
Ah.
Kaboma. Njoo kakaangu.
Mambo gani bwana, mambo ya kijinga jinga haya.
Ah, tulia.
Ah, mimi sipendi.
Bei ya kitunguu huijui, bei ya unga huijui.
Sasa ndo
Wala frampeni. Sikiza nikwambie kakaangu. Shemeji yako anaenda kazini. Naomba utangulizana naye hata akakutembeze tembeze huko sehemu mbili tatu ili upajue mjini kakaangu, sawa?
Nenda. Sasa shemeji sasa alisema yeye ni jobless.
Ah, wewe nenda naye tu sehemu yote naye, sawa mume wangu? Wewe nenda naye tu.
Kasema ana kazi huyu.
Jamani.
Shemeji ushapata kazi?
Nenda akakutembeza hata huko.
Ah, wewe twende tu.
Twende hivyo hivyo.
Twende tu. Kama alivyosema dada yako haina shida. Maana dada yako ndo ana sauti huko.
Mume wangu ukamtembeze.
Nitatembea naye shemeji yangu. Shemeji, uko tayari tukatembee?
Nijue niko tayari.
Haina shida. Wala nikatembee na shemeji yangu, si umetaka?
Ah, mimi ndo natembea na wewe.
Ah ah.
Wewe, sipendi dharau zako. Afu kuwa na kauli nzuri. Huyu ni kakaangu, kumbuka.
Ah, basi tunaenda kutembea mtaani.
Kumbuka ni kakaangu. Sasa wewe leta makuzi yako kwa kakaangu.
Nisamee mimi mke wangu. Shemeji samahani bwana.
Hamna cha samani ndugu yangu.
Ni sawa.
Twende tunapoenda.
Kwa
Mimi naenda dukani. Kwani hujui kama naendaga dukani?
Twende tuongozane.
sasa mpaka tuongozane na wewe mke wangu jamani.
Ah!
Kila mtu anapita njia yake, mimi sinapita huku.
Ah, pita huko.
Ah, wewe twende mbele, wewe mbele.
Ah.
Wewe ndo unajua njia sasa. Wewe ndo unajua njia. Mimi naanzaje kutangulia wakati mimi mgeni? Tangulia shemeji. Haya. Umesikia bwana shemeji?
Shemeji.
Kwanza mimi nashukuru sana kunipokea kwa sababu mjini ukishapata mtu kukupokea, yani mpaka raha.
Man, ni kweli kabisa.
Maisha mwenyewe unafurahia. Unafurahia maisha. Mjini si una shemeji.
Na
Unaona hicho chombo?
nimekiona.
Ah, jioni hapo.
Jiongeze. Jiongeze. Mambo
Dada, samani, samani, samani. Samani.
shemeji.
Na dakika moja shemeji, tunaendelea na safari.
Niko hapa. Haina hata shemeji yangu.
Mambo.
Poa,
Unaitwa nani?
naitwa Lina.
Lina, okay. Nice name. Jina lako zuri kweli. Kama mwenyewe.
Na vituko wewe.
Ah, hamna. Mimi naitwa Kaboma bwana.
Mm.
Nakaa kwa shemeji yangu, nimekuja hapa hivi da. Kule nyumbani tumeuza zetu mahindi. Tukaambiwa mkiuza mahindi safari mkiuza mengi mnapewa nauli mnaenda da. Ndio tukapewa nauli, mimi nikawa nimekuja huku da.
Hebu ngoja kwanza. Huyu ni nani yako?
Huyo shemeji yangu, yaani dada yangu mimi, mdogo wangu ambao kutoka mimi ndo naifuata, ndo kaolewa na huyo ndo mume wake. Anatembeza tembeza ni ule mitaa na nini.
Mm. Kwa hiyo huyu ndo unaishi naye.
Tu naishi kwake, mimi ndo naishi kwake, ndo ni hivyo. Sasa nilivyokuona hivi nikasema afadhali mimi ninapokuwa nipo huku da niwe tena mwenzangu na mimi niwe na mpenzi ambaye tutaenda taratibu taratibu, tukielewana tunakuja kwa mke.
Mm. Mimi sina mahusiano na kusema ukweli nimetafuta tafuta huku vijana wa Dar, kusema ukweli ni waongo sana.
Wacha bana sana, sema tu mimi ndo sio muongo.
Kwa hiyo at least wewe, mi naona tutaendana kama upo serious na mimi.
Niko serious mimi. Niko serious.
Basi karibu, kwani ukae na shemeji yako wewe?
Sina pa kukaa huko sasa, nilipokuja ndo moja kwa moja nimefikia kwa dada.
Basi usijali, nakukaribisha. Kwangu mimi sio mbali na hapa.
Time gani?
Ni mtaa huu tu kwa nyuma pale, unaweza ukaja tukaishi wote, haina shida.
Basi ngombe kitu. Nipe namba yako, afu mimi niandike hapa.
Acha nikuandikie.
Alafu baadaye nikupigie. Nikupigie. Ndio hiyo.
Mm.
Lina huyo.
Mtafute Kaboma.
Nakutafuta kweli lakini naitwa Kaboma.
Kaboma eh? Eh, nataka mimi uwe serious na mimi, au sio?
Mimi niko single.
Haya, kwa heri.
Haya Lina basi. Baadaye nakuja huko kabla jua halijatua. Nakuja.
Wewe unaogopa mpaka yule bwana akacheka ujue.
Acha acheke tu. Kinachekesha, unafikiri swala la kuchekesha? Mtoto mafuta. Unaona kwanza alivyoondoka?
Akasemaje kwanza?
Vitu nyuma.
Akasemaje kwanza? Bwana.
Kasemaje nini mtoto? Kibla.
Nani?
Katiki ninavyokuambia hapa, kanialika kaniambia nisikae tena kwa shemeji yangu, nikakae kwake, nipumzike na roho, nipumzishe roho mtoto wa kiume.
Nani?
Niishi mimi maisha ninayotaka mimi sasa, niwe kama wewe na mke wangu, yani uhakika yani.
Nani? Nasemaje shemeji, usijibaraguze. Mimi nililijua hilo before kwamba lazima atakubali kwa sababu huyu mtoto ninavyozungumza mtoto marage ya Mbeya, maji mara moja, huwezi amini.
Kwamba
Huyu mtoto hakuna anayemkataa, hawezi amini. Na ninachokwambia kwamba binti ana ukimwi.
Ah, shemeji bwana, mbona ndio kunivunja maini tena kati nishamkubaliwa mwenyewe tayari na naenda kuwa mke mume wa mtu.
Sasa shemeji, wewe umekuja huku mjini kutafuta maisha au umekuja kutafuta magonjwa?
Maisha.
Ah, basi kama maisha, achana wanawake hawa, wanawake watakuponza shemeji yangu. Sure I'm tell you. I swear to God. Watakuponza, achana nao.
Sasa nifanyaje? Niambie nifanyaje?
Wanawake wako wengi sokoni, mimi nikupeleka sokoni pale, nikufungulia ule mtaji tuliosema ule wa kuuza uza mahindi ule. Ai, utawapata kibao.
Ah, kwa hiyo niachane naye.
Achana naye huyo hafai kabisa.
Hanifai. Ana ugonjwa.
Ana ugonjwa mkubwa.
Ah, twende nyumbani.
Sasa mimi siwezi kwenda. Mimi natakiwa niende hivi, kuna jambo nifuatilie. Kuna hela yangu yule mshikani nilompigia simu yule. Kwa wewe nenda shemeji yangu, haina shida bwana.
Basi sawa shemeji.
Ah, kuwa makini bwana, njia si unaikumbuka?
Napajua nyumbani, sipotei mimi.
Ah, sawa shemeji yangu.
Ah, baadaye.
Ah, sawa sawa.
Ah.
Ah. Nani Linda? Linda. Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Ah, wewe bwana, mimi mambo yako mimi siyaelewi kabisa yani. Wewe mbona unitia aibu wewe mwanamke wewe? You get a me a shy in the road. Kwa nini?
Bwana nisikilize. Kama umepanic, sitaki kuongea na mtu akiwa amekasirika.
Ah, mimi sijapenda.
Haya, nimekutia aibu, nimefanya nini?
Wewe unakubaliji, wewe unatongozwa na shemeji yangu, afu unakubali kijinga jinga, yani kizembezembe tu unakubali. Yes, nataka kuwa wako. Kwa nini unafanya hivyo? Na kwa nini unanitia aibu mimi? You get me shy.
Kwa hiyo mimi siruhusiwi kutongozwa kwa sababu nipo na wewe.
Ah.
Eh? Mtu haruhusiwi kunisimamisha, siruhusiwi kuvaa nikapendeza, mtu akanitamani, siruhusiwi.
Lakini wewe si unajua mimi na wewe tukoje? We are too closer, lovers. Lover, lover, of course. Hey.
Leo hiyo. Hebu ngoja kwanza, mambo yasiwe mengi. Wewe tayari si una familia yako? Eh? Si tunaibana? Kwa hiyo kwa nini hutaki na mimi nianzishe msingi wangu? Wewe si una msingi wako mzuri?
Huo sio msingi sasa, wewe ujenga sio msingi. Mimi ndio nakwambia huo msingi umeujenga kwa matofu, kwa nani? Kwa nani hizi, kwa udongo. Kwa udongo Ulaya, mimi ndo nakwambia. You should be a mine. Of course you have a be alone together and no close. Sasa wewe unavyonitosa na mimi I can't believe, sielewi kwa sababu yule ni shemeji yangu. Unanitia aibu mimi.
Aha, kwa hiyo Kaisi alivyosema huyu shemeji yangu mimi nitaogopa. Nisikilize kwa makini. Mimi jimbo lipo wazi. Mtu akija siwezi kumkataa kwa sababu una familia yako. Tunakuja pale tunapetiana petiana, usiku unaenda kwa mkea huko. Mimi unanikumbuka, unajua mimi na nani usiku mpaka panakucha.
Mimi bwana, mimi unaniuzi bwana, mimi bwana.
Basi nisikilize bibi wangu, mambo yasiwe mengi. Kwanza ile langu nakuomba
Ile la mimi nimekwambia hapa ndio kuna nani jambo nalisikilizia, alafu kila kitu kitakaa sawa kwa sababu kuna mpangaji nataka nimhamishe pale.
umeanza. Hakuna cha jambo kusikilizia. Wewe mimi naomba hela yangu. Kama unayo, njoo nyumbani nimekuandalia surprise.
Utaniua wewe mtoto wewe.
Ah, mimi tena.
Sasa nikija ujue tunafanyaje? Nakuletea matunda ya zabibu. Wewe si mpenzi wa matunda ya zabibu?
Wewe tena.
Wewe mtoto utakuja kuniua. Basi wewe cha msingi wewe unatakiwa tu nani twende nyumbani, ila hatutakiwi kutembea nyimbo mpaka nyimbo njia moja.
Kwa hiyo ili nitongozwe.
Aka. Yaani wewe mimi unawezekana wewe ukafika nyumbani mimi nikawahi, au wewe ukafika wewe ukawahi. Of course yeah.
Okay, nishaelewa. Au ndo unamuogopa yule mkeo?
Mimi mke wangu simuogopi, mke wangu mimi namuheshimu. Si mke wangu mimi namuheshimu.
Au sio? Na mimi unaniogopa na niheshimu.
Mimi nakuogopa. Hiyo mtoto eh.
Asante.
Mwah.
Asante pia.
Kwa hiyo mimi napita hivi basi.
Sawa, mimi nitapita hivi.
Usichelewe. Hiyo hela inahitajika sasa hivi.
Sichelewi. Mimi sichelewi. Asante mtoto. Awe wewe nani Linda wewe maskini ya Mungu.
Njoo njoo bibi wangu.
Nakuja. Nakuja. Usha kaza moyo. Baby. Baby.
Oh, nakuja.
Ah, sasa una
Baby naye vyumba vyenyewe vya watu hivi utavunja milango.
sasa vyumba vya watu mpenzi, unavokaa sana hivyo haipendezi. Asante.
Mwah.
Aja aja, wewe mtoto utaniua wewe.
Nakuwa kweli.
Baada ulikuwa unafanya nini jamaa?
Tena nitakwambia huko huko.
Ah, sawa, haina tabu. Ya wewe mtoto wewe. Ah, wewe kiboko. Funge mlango mapapaza sio akatuona bure.
Dada! Dada!
Oh!
Njoo uone.
Hiyo ni nini tena jamani?
Nilikwambia usiolewe na mtu mwenye midevu mingi. Kabisa.
Yaani sijakuelewa.
Kwa hiyo tumependana, mwenzako haja kupenda. Huyo bwana wako nimemkuta kwa mwanamke. Kaingia ndani anapetiwa petiwa mwenyewe kajisahau kavua viatu nje. Nimebeba nimekuja navyo. Kama uamini kwa sababu viatu hivi si viko vingi mjini vinafanana, viweke ndani tuone mume wako aje na kama hivi. Ndio hivi vili katika hapa, si unakumbuka? Viatu vyake anakuchiti yule bwana.
Yaani sikiliza Kaboma.
Hakuna cha kusikiliza.
Unayoyaongea ni kweli? Unamaanisha
Sasa hivi viatu vya nani?
ni vya mume wangu najua ndio.
Sasa hizi.
Ah, Shemela.
Ah, shemeji. Sasa imekuwaje mpaka kuondoka ule mtaa?
Ah, bwana unajua tena mihangaiko hii na nini?
Naomba nikuulize, umeanza lini kutembea peku?
Naam, mke wangu.
Umeanza lini kutembea peku?
Ah,
Yaani usikiliza, yaani dada anamaanisha viatu umeacha wapi?
Ah.
Maana kuna wezi wanabeba viatu umeibiwa nini?
Viatu umeacha wapi mume wangu?
Kama kaibiwa huyu, wewe kaibiwa, wewe kaibiwa wewe.
Ah.
Viatu umeacha wapi mume wangu?
Shemeji bwana.
Wamekukaba wewe wauni.
Hamna.
Wewe wamekukaba, sema kweli.
Nilikuwa wamenibia msikitini.
Niangalie. Nisikilize nikwambie.
Unaona? Tena msikiti.
Hivi wewe unanifanya mimi mkungwana, sina akili, si ndio hivyo? Unanifanya mimi sina akili. Kwa hiyo siku zote wasiibe viatu kwa msikitini ndio leo.
Yaani pale unajua mke wangu silikuwa bahati mbaya tu
Naomba niambie ukweli, ukitaka usalama, umeacha wapi viatu?
mimi labda nikwambia ukweli, mimi nilikuwa nacheza draft. Kucheza draft nikaweka bondi viatu, nikamwambia ukinifunga mimi nakupa mke wangu. Akasema usiweke bondi mkeo, weka viatu.
Sasa sikiliza, ulivyoweka bonde viatu, huyo jamaa alivaa viatu vyako, kaenda kwa mdada fulani.
Aha.
Kaingia ndani kapumzika.
Kwa hiyo mume wangu,
Mimi nikachungulia na kofia yule kabondi na nguo kila kitu. Ndio.
Shemeji vipi mama?
Vipi kuhusu nini sasa iva mjanja?
Mke wangu?
Sikiliza, wewe ukijua hivi, sisi tunajua hivi kama nzi. Sio umeelewa?
Sio viatu vyangu, naenda
we
Ndio hivi, wewe njoo hapa.
kuchukua viatu. Mke wangu naenda kuchukua viatu.
hivi viatu vya nani?
Mke wangu bwana nisingizia mimi.
Viatu vyako.
Mke wangu usinipige mimi mke wangu. Mke wangu bwana.
Ili napigwa na mwanamke.
Kwa hiyo wewe sawa, haunitunzi mimi hapa nyumbani, unaenda kutunza watu eh?
Mama nakufa. Mama.
Wewe una akili? Ukitaka kuwa nyoka piga kichwani.